Lakini kikubwa niendelee kumpongeza na kumshukuru kipekee sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amejipambanua kwa dhati kuwahudumia Watanzania katika kila sekta. Kienda kwenye maji anafanya kazi, kienda kwenye umeme anafanya, kienda kwenye barabara anafanya, kienda kwenye shughuli mbalimbali, madarasa kwa maana ya elimu, Mheshimiwa Rais anatafuta fedha kwa nguvu sana kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Lakini hatuna budi kusema asante pia kwa Daktari Joseph Kizito Mhagama, mbunge wetu, kwamba amefanya kazi nzuri, anazibeba changamoto za wananchi, anazipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anatafuta fedha anazileta. Hatutaacha kumsemea Mheshimiwa Diwani Stefano Mahundi, ambaye hapa pia ukiondoa tu kama diwani wa kata, hapa ni kijijini kwake. Uongo kweli? Sasa Stefano Mahundi yeye ndio alikuwa anazijua changamoto zenu. Yeye ndio alikuwa anajua hapa mnatakiwa kuwa na zahanati ama hamtakiwi kuwa na zahanati. Kwa hiyo kama alikuwa analala usingizi wake hata tukimuuliza shemeji nyumbani atasema tu ulikuwa mang'amng'amu sana, kwa sababu anahangaika kuona wananchi wake lini watapata huduma ya kiserikali kwa maana ya afya. CCM oye! Tunakupongeza sana Mheshimiwa Stefano Mahundi, diwani wetu, kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Nikushukuru sana Mheshimiwa diwani wa viti maalum Vumilia Tawete, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata hii, lakini pia ni mjumbe wa WDC, unashiriki vikao. Mara nyingi mmekuwa mkiibua changamoto na kuzipeleka kwa ajili ya wananchi waweze kupatiwa huduma. Kipekee niendelee kupongeza mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi mtendaji amefanya kazi kubwa sana, kwamba kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini tunaendelea kupokea mradi huu. Mradi huu ndugu zangu mmeutekeleza. Serikali imetoa fedha. Mheshimiwa mbunge katafuta fedha pamoja na Stefano Mahundi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Zilipoletwa fedha, Kapwepwe kama mwenyekiti wetu wa kijiji aliweza kuzisimamia pamoja na wajumbe wake wa serikali. Na nao pia natamani tuwape maua yao. Wamefanya kazi vizuri, vizuri sana. Sasa kazi iliyobaki, tumefanya kazi sisi chama tuliona kila vikwazo vilivyokuwa vinajionyesha kwamba vinasababisha mradi huu usifunguliwe. Tulipokuwa tunapata taarifa na wataalamu kiongozwa na mkurugenzi mtendaji, chama tulikuwa tunabeba. Yako mambo mengine yalikuwa hayawezekani. Kufikisha umeme hapa kulikuwa na changamoto. Changamoto ilikuwa ni kubwa, kama ungefika bili yake ilikuwa ni kubwa sana, na tungeingia kuchangishana wananchi, fedha zingechangwa nyingi sana. Mkurugenzi alishindwa. Akasema hela sio kama sina, ninazo, lakini hazitoshelezi kwa mahitaji ambayo yanatakiwa na TANESCO wenyewe. Kwa hiyo tulimuita meneja wa TANESCO mkoa, kaja pale ofisini kwetu, mkurugenzi mtendaji na wataalamu wake kadhaa walikuja. Tukazungumza. Ndio maana mkurugenzi alikuwa anazungumzia habari ya kwamba tutapata huduma hapa, ikionekana pana changamoto kidogo, tunakwenda sasa kupata huduma ile ya afya kwa maana ya eneo tena jingine, ngazi nyingine ya kituo cha afya. Na hapo na penyewe ikishindikana tutakwenda ngazi nyingine ya hospitali ambayo na yenyewe ipo. Kwa hiyo sasa hivi ving'ora vitapigwa mara chache sana kwetu kuvisikia bomba mbili. Huku vitakuwa haviendi. Hivi kienda basi ya Mungu mengi. Lakini kwa ujumla tunaamini mambo mengi yataishia wapi? Yataishia Mahanje, kama si Mahanje Madaba pale, Madaba kituo cha afya, vinginevyo wapi pale hospitali kubwa ya halmashauri. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ya umeme, tulizungumza nao, tukawaomba watu wa umeme TANESCO, wakakubaliana na mkurugenzi. Basi leo tunaona hapa kuna vitu vinawaka. Yote hiyo ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiliiagiza serikali na serikali imekuwa sikivu, imetekeleza. Hali kadhalika na hata hospitali ya wilaya najua umeme kama hujaingia unakaribia kuingia. Nirejee tu maneno aliyosema wataalamu ukiongezwa na mkurugenzi, lakini pia na mwenezi naye alipitia humo humo kuitunza miundombinu. Kuitunza miundombinu ikiwa ni pamoja na kupanda miti katika mipaka yetu, tustawishe. Lakini kwenye eneo hili pia mtaweza kuangalia, je, pabaki hivi hivi au mnaweza mkatafuta namna yoyote ambayo ni nzuri kuboresha mkapang'arisha.